Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Ustawi na Maendeleo ya Jamii imefanya ziara ya kutembelea ofisi za mfuko wa fidia kwa wafanyakazi WCF kwa lengo la kujionea utendaji kazi, mafanikio na changamoto. Kamati hii inayoongozwa na mwenyekiti wake Mheshimiwa Riziki Lulida imepokelewa na naibu waziri ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Mheshimiwa Patrobas Katambi, akiambatana na katibu mkuu wa wizara hiyo Mhandisi Cyprian Luhemeja na mwenyeji wao mkurugenzi mkuu wa WCF Dr. John Mduma. Mtazamaji, kupitia ugeni huu, naibu waziri ofisi ya Waziri Mkuu Mheshimiwa Patrobas Katambi akazungumzia kuhusiana na ugeni huu wa kamati hii.
Karibuni sana. Sasa sisi upande wa WCF, ofisi ya Waziri Mkuu, tuko tayari kwa ajili ya wasilisho la majukumu ambayo tunayafanya kama ofisi, lakini pili tutakuja katika hayo majukumu ambayo tumekuwa tukiyatekeleza kwa kipindi cha miaka takriban 6 sasa. Wapo mashuhuda au mashahidi au kwa lugha ya Kisukuma ambao wanaitwa ambao wanaweza kutoa testimony ya kwamba mfuko huu umekuwa ukihudumia watu na waliopata changamoto mbalimbali wamekuwa wakihudumiwa. Wapo waheshimiwa wabunge ambao wamewahi kufanyiwa hivyo, Mheshimiwa King atakuwa shahidi alisema, lakini pia tutakuwa tujaribu kuangalia mwisho wa siku huwa tunafanya monitoring and evaluation.
Labda unaweza ukajiuliza jukumu kuu la WCF kwa mfanyakazi ni nini?
Maana kubwa ambayo WCF inafanya, ambayo tunatamani sana waheshimiwa wabunge wetu mkaondoka nayo hapa, ni kwamba WCF inalinda nguvu kazi ya taifa. Taifa limesomesha wataalamu wengi, ni uzalishaji mali sehemu mbalimbali katika viwanda, maofisini, migodini. Sasa wakitoka hawa ni hasara kubwa sana kwa taifa. Ndio maana serikali imeweka huo mfumo kupitia kwa wabunge nyie na katiba ibara ya 11 kwamba uwepo huo utaratibu. Kwa kikubwa sana cha kwanza tunalinda nguvu kazi ya taifa.
Ama kwa hakika WCF ni mkombozi kwa wafanyakazi. Hebu fikiria hii.
Haya mafao ya ulemavu wa muda kwa kweli yanatusaidia sana kuhakikisha kwamba mfanyakazi anakuwa na kipato stahiki na toshelevu. Mtu anapopata ED zaidi ya siku 3, WCF ni jukumu letu kumlipa shilingi 70% ya mshahara wake kwa kipindi chote ambacho hatakwenda kazini.
Mtazamaji, Dr. Omari Abdusalam ni mkurugenzi wa huduma za tathmini kutoka WCF ambaye yeye anazungumzia juu ya wanufaika hawa.
Sema kuona ni kuamini. Sasa tunaamini mtakapoona leo mtaweza kuamini kinachotokea. Siku ya jana tulianza kuchagua mashuhuda ambao wako Dar. Tunao wengi. Tukasema sasa nani ambao angalau wanaweza wakawasilisha haya mafao 7 tunayoyatoa katika mfuko. Basi kwa bahati nzuri tukawapata hawa mashuhuda wetu ambayo wako mbele yetu leo. Tunaye Bibi Esther, ambaye Bibi Esther yeye alifiwa na mumewe ambaye alipata ajali kutokana na kazi. Mumewe alikuwa anaenda kutekeleza majukumu yake, akapata ajali, akapoteza maisha. Lakini tunaye Mr. Hassan, yeye alikuwa ni mfanyakazi wa TBC, na yeye akiwa anaelekea kazini, akiwa amepanda bodaboda ambaye ilikuwa imwaishe, akapata ajali na yeye ikatokea bahati mbaya akapoteza mguu. Lakini vile vile tunaye Bwana Kelvin, naye Kelvin akiwa anatekeleza majukumu yake ya kikazi, yeye alikuwa anasafisha yale magari yale concrete mixer. Basi kikatoka chuma kikampiga, kwa hiyo na yeye ana jeraha ambaye yeye sasa hivi bado anaendelea kupata matibabu.
Ile nyonga sema kweli iliendelea kunisumbua, endelea kunisumbua, endelea kunisumbua mpaka nikafika hatua nikaona dunia haina haja tena ya kuishi. Nashukuru Natumia WCF. WCF alinipigia, wakanioji, nikawaelezea, wakaenda na mpaka ofisini, wakapata kila kitu. Baada ya hapo nikaachiwa.
Nashukuru mfuko wa WCF kwa ajili ya mafao ambayo alitupatia mimi pamoja na mtoto wangu Tayana, ambayo yametusaidia sana, kwa sababu wakati sisi tunampoteza mpendwa wetu tulikuwa tuko ugenini kwanza, hatuna ndugu yoyote, ni sisi tu. Kwao na mimi nilikuwa nimejifungua kwa operation na mtoto mdogo, kwa hiyo kidogo sikuwa sawa kabisa.
Kwa kweli naishukuru sana WCF. WCF ni mkombozi wa wahanga wa ajali mbalimbali. Kwa hiyo mimi nasema nashukuru sana WCF. Sina neno la kutosha, sina shukrani za kutosha kusema WCF ninavyoipenda. Niseme tu asante WCF.
Baadhi ya wabunge wakapata nafasi ya kutoa maoni yao huku akipongeza WCF na kuitaka kuongeza elimu kwa wananchi.
Tuendelee kukushukuru sana mtendaji mkuu, mkurugenzi mkuu wa WCF. Tangu tumeanza kuwa nasi, presentation zenu zimekuwa zimejaa nyama, mmetujengea uelewa, pamoja tuna maumivu mimi na katibu mkuu, lakini tumepokea. Tuendelee kusisitiza tu swala la elimu, basi mliwekee msisitizo ili wengine wapate uelewa.
Wafanyakazi wengi hawana uelewa, wanapata shida lakini hawajui waanzie wapi, kama tulivyosikia Kelvin na dada yetu pale, mdogo wetu pale Esther, asingekuwa na mwanafamilia ambaye anauelewa, bila shaka asingepata faida hii ambayo anaipata leo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba sheria yetu inatupa jukumu la kupromoti usalama na afya mahali pa kazi. Promotion, na sheria imetumia neno la Kiingereza promotion. Katika hili tunashirikiana na OSHA ambaye pia amepewa jukumu hilo mpaka la kuenforce wale ambao sasa wanakuwa hawajakidhi yale matakwa yanayotakiwa kusimamia usalama na afya mahala pa kazi.
Kwa kweli WCF mnafanya kazi mzuri na tumshukuru Mheshimiwa Rais, na nitapeleka ujumbe wake kwa Mheshimiwa Rais, maanake mimi jimbo langu ni Ikulu. Wanamuomba mama Mheshimiwa Rais katika uongozi wake, wanaona wanawake wanapata haki zao, walemavu wanasikizwa, na ina maana kwa ajili ya kazi kubwa mzuri mnaifanya nyinyi, na inamfanyisha Mheshimiwa Rais naye ajivunie utendaji wenu.
Katibu Mkuu Mhandisi Cyprian Luhemeja akashukuru ujio wa kamati hii.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri, sababu sasa tunaongea kisekta, nikushukuru sana. Wizara yetu ni wizara ya kibinadamu, inashughulikia masuala ya kazi. Hapo kuna OSHA, leo mmekuja WCF, na naomba nikuahidi Mheshimiwa Mwenyekiti, kadiri ya muda wako utavyoruhusu, tutafanya na tena session nyingine kwa ajili ya OSHA. Natamani kamati yako ijue OSHA inafanya nini. WCF ianze kampeni maalumu ya kutoa elimu na iwe consistent, watu wajue, kwa ajili ya kujenga awareness na baadaye tuwe na jamii ambayo iko vizuri, iko able na haki zote zinakuwa mezani, sio zitafutwe kwa tochi.
Mtazamaji, nikwambie tu Daktari Samia Suluhu Hassan ameiwezesha WCF kuwa kimbilio la wafanyakazi na kazi inaendelea.